Mashine mara mbili mara tatu.
Na mara nyingi zile mashine za saluni zinakuwa zina joto fulani. Kuna namna fulani, unajua saluni tofauti na barber shop. Saluni kuna namna fulani anakuambia kaa hivi. Ukikaa hivi kuna hii nyama ya hapa naitafuta.
Alafu zile mashine zinaunguza.
Lakini wewe umeenda saluni eh?
Mimi barber shop actually sio kwamba siendi kwa sababu ya nini. Mimi kuna vitu huwa naona kama vinanirudisha nyuma kimaendeleo.
Kwa nini?
Barber shop unajua hata upanga unatumia shilingi ngapi, unatumia zaidi. Yaani usiende pale na makadirio yako. Matumizi ya barber shop.
Sasa ngoja Venance.
Ngoja nikwambie.
Ngoja kwanza. Wewe umeenda saluni, haya mambo umejuaje?
Nilikuwa naenda zamani barber shop.
Sawa, endelea stori yako.
Matumizi ya barber shop yanategemeana na mhudumu wa kike, yule mwoshaji utakayemkuta siku hiyo. Nyie wale wadada wanajua kuzichukua hela nyie. Kuna mambo yanaendelea kule, unashangaa mume wako kila siku nywele zinaota ila kila Jumapili. Naenda barber shop
Naenda barber shop. Wanafanya nini huko barber shop?
Kuna mambo bwana, mimi niliacha siku moja, hebu kaa hapa nikuonyeshe. Kuna moja nilipigwa nayo hiyo.
Ngoja kwanza nikae nifanye nini?
Edward, hebu si watu wacheke.
Ndio. Nieleweshe sasa, unacheka, nieleweshe kwanza nifanye nini?
Kaa hapa nikuonyeshe nilivyofanyiwa mimi.
Kwa hiyo mimi nakuwa nani sasa? Ndio niliyenyoa niliye.
Au basi Afrika ujichanganye. Ngoja nikae, wewe utakuwa mhudumu yule dada.
Ngoja nieleweshe. Nieleweshe kwanza. Wewe unanyolewa, alafu mimi nakuosha.
Au wewe kaa, mimi ndo najua alichonifanya, wewe kaa. Baba nilitoa hela hapa. Yaani hiyo siku nimeenda saluni mimi najua nina 5,000 tu ya kunyoa. Kumbe nilikuwa na hela nyingine ya kuchukua huku.
Haya, hichi ndio alichofanywa Venace.
Unajua umeshanyolewa, umeingia kuosha kule. Kwanza kichwa na kianzia hapa hivi. Wewe.
Sasa si mwanaume?
Hata kama mwanaume gizo hili litashindikana.
Hapana, sasa nifanyeje? Hebu endelea bana.
Aliniweka hapa. Na mwanaume huwezi ukatoa. Unaona kabisa kuna unarudisha nyuma, unajitahidi, kuna balance kisogo kio katikati. Umekaa hapa. Kashaniosha. Alafu ndo nakuuliza, vipi? Fanya scrub. Kama una vichunusi hivi.
Angalia.
Unafanya scrub, sio la jinki. Utafanya?
Sawa.
Kaka, nikuhakikishie mtafanya.
Nitafanya kabisa.
Mtafanya. Yaani huko lazima uache viatu pale.
Sawa basi.
Hayo ndio yaliyonishinda.
Yaliyo kushinda. Okay, mimi naendaga saluni. Kaa hapa na mimi nikuoneshe malipo ni hapa hapa. Mtenda akitendewa. Kaa hapa saluni.
Wewe sasa, wewe unakuwa wewe ndio mdada sasa.
Unanipangia sasa saluni.
Yaani unyoe wewe mwanaume.
Kaa basi usikatae, kaa. Kumbuka alisema mwenyewe basi. Saluni mashine ilikuwa nini? Ina moto. Kwa hiyo hapa nitamnyoa nikimpelekea moto. Njoo.
Tafadhali chagua maneno. Unajua kuna maneno ya Kiswahili hayatakiwi kuendana sambamba, unajua.
Kwa nini?
Huwezi ukafatanisha neno kunyolewa na moto.
Okay.
Chagua maneno vizuri.
Sawa.
Unakaa.
Sasa hapo Venace, hamna tofauti. Ile mashine iko kwenye umeme. Lazima itapata moto.
Haya, hebu fanya unachofanya.
Haya, jamani, tunaitafuta ile nyama ya hapa, si ndio?
Hela zako.
Hapo unajua vinyozi wanajiamini sana. Hata akakuweka staili ambayo wewe kama unyoi nikwambia weka shingo, huwezi kuweka.
Wa, asema kuna moja ya mwanangu. Hivi au ni mimi tu kuna muda anakusikiliza anakupigia unaona. Alafu unakuta labda kuna mtu labda muelewani, huyu anataka kunichinja nini? Kuna mashine anaikimbiza kwenye koromelo hapa.
Yaani kuna namna wanahangaika, lakini ulimtesa au kinyozi. Naiona kabisa GB 3 hii hapa.
Umemaliza?
Unaharakia wapi? Si uko saluni? Tulia. Na ushukuru mimi sio kinyozi kwa kweli Venace, usipoteze muda.
Huna cha kusema.
Sina cha kusema.
Okay, jamani, tumekuja, show is on. Thank you all for coming. I hope you're enjoying the show. Au sio?
Ndio. Basi tupeni makofi kidogo jamani.
Yeah.
Sawa, shughuli ndio imeanza sasa.
Ila watu wengine wanadharau.
Kwa nini?
Kaka, saa 4 hivi mtu kalipa hela na bado anaona 200,000 si kitu.
Hizi za love.
Umeona sasa shida?
Jamani, VIP kuweni huru. Simu ikiita tuambie, tunanyamaza, mnapokea. Kuwa huru.
Sawa, Venace, nani anaanza hapa?
Okay. Huyu bwana ni mtu kutoka Mbeya. Alibadilisha jina wakati anakuja alikuwa anajiita the stress resistor.
Dar es Salaam. Haya.
Akaenda akaona mbona kama vile watu ndio wanamresist. Bwana, hii itakuwa changamoto. But this guy is good. Anajua ni kutoka Mbeya. Let's join our hands together. Show some love for Conqueror.